Kweli wa mambo twaona hivi sasa hawa ma MCA waonekana kwamba wao wamechangamka, wamechangamka kiasi ambacho hivi sasa wanaonyesha zile nguvu zao kwamba wao wanaifanya hii kazi. Na pili, tumeona pia hawa mawaziri wa Mombasa County sasa wanajifanya kuonyesha kwamba wao wanazifanya zile kazi zao, na haya yote wanayofanya hivi sasa kwa sababu kumebakia few months before the election. Hizi ndo kampeni wanazozifanya, na sababu yote kufanya mambo yote haya ni kwa sababu they are trying to get votes now, kwa sababu ya hii election ya August 22. Ndio nawakuta sasa wanakuja na stage show zao hizo natuonesha hawa watu. Hii ni ukweli wa mambo. Kabla hapo, wakati wa miaka nyuma iliyopita, ilikuwa hawawezi kufanya haya mambo, eh? Na inaonyesha wazi hii ni kwa wao wanamwogopa gavana wao, ndio wakawa hawezi kuyafanya haya mambo, sio? Hii yote hawa ma MCA sasa ni stage show tu wanazotuonyesha, na yataka kwamba wafahamu kwamba yani gavana mwenyewe sio employee wao. Shafahamu, gavana mwenyewe yeye ni deputy party leader wa ODM. Hili ni jambo lazima wafahamu. Kwa hivyo he is not an employee wa MCA, yeye ni deputy party leader wa ODM, anafanya vile atakavyo yeye mwenyewe. Yote inaonyesha kwamba hawa ma MCA siku zote hizo wao walikuwa wanamsikiza governor for their own interest, kwa sababu walikuwa wakipata mapato yao. Sasa watajitokeza kwa sababu elections zinakuja, kila mmoja atakaonyesha uzuri wake. Watu wamechoka, watu washajua urongo wao, na watakaofahamu kwamba hawa ma MCA kwamba wao wameandikwa hii kazi na voters. Kwa hivyo heshima zote lazima ziende kwa wale voters, sio hao ambao wakubwa zao. Hili watakaolifahamu kabisa. Na hivi sasa wao wanaona sasa kura, hawajui kwamba hizi kura haziko mbali tena, zikishakaribia. Sasa hii ni hofu kwao, wanakuja vijana wapya, ma MCA wanakuja wapya, hawa wanataka kuleta nguvu zao kuonyesha kwamba wao sasa siku za mwisho wanaonyesha mambo mazuri mazuri. Hii Mombasa yetu, ukweli wa mambo, imeoza kwa sababu hawa ma MCA wote walioko pale pia na wao wameoza. Why now? Kwa nini sasa? Siku zote hizo mlikuwa mkifanya nini? Mwatuonyesha sasa vituko hivi. Nasema hivi, tunawangojea debeni, eh? Tunawangojea kwa hamu debeni 2022 August, tunawangojea. Nyinyi fanyeni hizi njama zenu za urongorongo tu, eh? Sisi si wajinga, eh? Too little, too late. Time is over. You must go home nyote.
Will as many as of the same opinion say aye? Aye. Will as many as of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Yes, Sir Clerk. Next order, please.
This assembly has today totally agree on one thing, that we are a legislation with powers to legislate and overturn whatever you had done. It was unconstitutional and ununderstandable, yani haieleweki. Wewe ulikuwa fikiria nini? After kula marungi yako, muguka wako, shisha yako, it just took you 1 hour to come and change things in this county of Mombasa. We as elected members and nominated members, we shall not allow. This should be a warning to other ministers. Those who think they can take us for granted, or the way you used to say, Mombasa County has no tooth. We have tooth, we can bite, and even if worse comes to us, we can even impeach you.
Yes.
Take note of that.